Na ndugu yetu hapa tulimkuta anasoma gazeti la Msimbazi. Bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Uko vizuri?
Uko vizuri.
Wewe ni shabiki wa Simba?
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Paulo William.
Katika lile gazeti la Msimbazi habari gani ilikuvutia zaidi?
Mchezaji wetu anatuharibia lakini wa kwetu tu yule.
Eh?
Wa kwetu.
Nani?
Lameck Lawi.
Lameck Lawi.
La kwetu, wa kwetu.
Ah, yule ni mnyama.
Wa kwetu mnyama yule.
Ah, bwana wewe.
Wa kwetu kabisa.
Usajili wake umefurahia?
Yaani kabisa.
Hebu nitajie wachezaji watano wa Simba Sports.
Wachezaji?
Watano wa Simba Sports.
Kwanza ndio wa kwanza huyo. Lameck Lawi, Inonga. Na Chama, pamoja na kwamba wanasema ni wa kwao.
Nani hao wanasema wa kwao?
Hao Yanga hao.
Wanasema wa kwao?
Wa kwao.
Wao wanasema.
Ah, wewe. Hawezi kwenda yule.
Hawezi kwenda Hawezi kwenda Yanga.
Hawezi kwenda popote. Yule wa kwetu yule.
Hebu malizia wengine watu wawili.
Wawili. Shemalon Kondo na Shomari Kapombe atabaki kwa wa kwetu na Shabalala wabakie tu.
Matarajio yako msimu ujao?
Yaani tunabeba mara nne mfululizo.
Mara Hebu rudia tena kwa msisitizo.
nne mfululizo. Mara nne mfululizo tunabeba, wao wacha wahangaike tu. Si wanaishaga mara tatu.
Kwa hivyo wewe mara nne?
Mara nne anachukua tena mara tano ikiwezekana.
Sawa. Bana, mara nne mfululizo shabiki wa Simba Sports anasema watachukua ubingwa. Bana Filipo Cyprian, nirejeshe matangazo kwako.
Ondoke kwanza, hiyo mara nne mfululizo sijaielewa ipi ya mwaka gani? Alafu kwa maana kwamba Simba wamechukua mara nne mfululizo. Alafu watachukua vipi mara nne mfululizo? Yaani wataanza sasa kuchukua mara nne mfululizo kuanzia msimu ujao, ama au ile mara nne alikuwa na maana mara nne ya kipindi cha nyuma.
Hebu ngoja tumuulize mwenyewe. Bwana, umesema mtachukua mara nne mfululizo. Mara nne mfululizo kuanzia msimu unaokuja ama
msimu huu msimu wa kwetu, msimu mwingine unaokuja, msimu tena mwingine unaokuja, tena ikiwezekana mara tano.
Ikiwezekana?
Mara tano.
Filipo, ulichokitaka umekipata. Mara tano sasa.
Koma sava.